Ambaye anachinjwa ili ya Orphanage Center ya Markaz Banat. Kwa hivyo zetu kama Tawhid Welfare ni hao ng'ombe tatu, mbuzi wako na watu.
Sana insha Allah. So alhamdulillah, tukiwa na Sheikh Yusuf pamoja na wenzake, ng'ombe wa kwanza huyu ndio hapa tutaweza kumchinjia saizi asubuhi.
The orphans here, and as I told you earlier, nobody on earth has ever wished to be an orphan. Nobody. I think those who are following Yusuf Dawa channel, I just urge you to listen to me very careful. Nobody on earth has ever wished to be an orphan. So when you support the orphans, then you are doing it for the sake
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabi wasallam. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena kwenye Dawa Feedback zetu. Sisi twapenda sio kujionesha ustadhi, lakini ni vizuri pia wale wanadamu ambao wanafanya hizi hailati zao wapate ule utulivu wa moyo na kupata ile raha zaidi kuona jambo linafanyika. Nadhani kulikuwa na request kidogo kutoka kwa Markaz Good Hope, Markaz Banati Islamia Orphanage Center hapa South Kariobangi, walikuwa wametuomba tuwafanyie mpango wa sinia na alhamdulillah kwa uwezo wa Allah tumeweza kupata sinia ndizo hizi sinia 30 na tumechukua kulingana na vile tulivyokuta kwa duka.
Alhamdulillah. Yeah.
Hatungepata zote size moja 30, lakini pia ni variety inakuwaga hivi.
Yeah. Yeah.
Sijui unasemaje ustadhi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Once again, alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Tungependa kuwashukuru wale waliotoa sinia hizi, maana nakumbuka yule, unajua Tauhid Welfare mumekuwa mko na watu wengi ambao kwamba wanatusaidia.
Sio wale, ni yule.
Sasa nikisema wale, alhamdulillah ni sawa, na Muislamu ni kurekebishwa.
Sawa.
Kina Saidina Umar walirekebishwa, kina nani walirekebishwa na walikubaliana. Uislamu ni dini rahisi sana, unaporekebishwa unakubali. Ni yule aliyetoa, alhamdulillah, tunamshukuru kwa sinia hizi 30 ambazo kwamba saizi zinaenda kuwafikia watoto ambao kwamba mnawaona hapa wamekaa. Hawa wote ni Orphans of Good Hope Markaz al-Banati al-Islamia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak. Haya, insha Allah, assalamu alaikum once again. Nakumbuka muliitisha sinia, si ndio? Sasa mimi nataka huyu ndio hawaulize maswali Sheikh Yusuf, sinia zimefika ama hazijafika? Sheikh Yusuf, tunarudi kwako.
Naam, sinia ndizo hizi tumewaletea kama mlivyoomba siku ambayo tulikuwa hapa wakati tulileta snacks kwa ajili ya Idi. Alhamdulillah, hizi sinia zimetolewa ni mama, na mama aliyetoa hizi sinia ako na mtoto mgonjwa. So tunaomba dua zenyu kama watoto ambao hamna madhambi, muweze kumwombea yule mtoto mwenzenu ambaye ni mgonjwa. Allah ampe shifa, afya na nguvu. Tusemeni amin. Kwa sababu mama ametoa kwa ajili ya yule mtoto atiliwe dua, na insha Allah hizi zitakuwa ni sadaka yake kuendelea mpaka siku ile zitaasha kutumika, na nadhani hizi zitatumika karibu mpaka hawa wakuwe na wamalize na waondoke wafanye kazi zao wengine. Inshallah Mungu awape afya na nyinyi, awapatie nguvu, awapatie umri mrefu, mkue mpaka mpate kazi zenu pia, na nyinyi mrudi hapa tena mje msaidie wale ambao watakaokuwa katika hii markazi inshallah. Ama sio kweli ustadhi?
Ni kweli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko na Sheikh wetu ametutilia tu, ametubebea hapa sinia na kuomba ututulie Fatiha. Sheikh Saidi.
Bismillahi rahmani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin.
Tusome Alam Nashrah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi ankadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Insha Allah Sheikh Ian njoo hapa mbele insha Allah.
Na kidogo kabla ya dua, ustadhi, ningependa Ustadhi Waziri arudishe shukurani pia kwa wale ambao wameshirikiana na kufaulisha kuwepo kwetu hapa kama TAWHID Welfare.
Na Insha Allah, insha Allah
So Ustadhi Waziri, naomba. Naam.
ningependa waweke dua halafu kalimatu shukr insha Allah, maana dua ya ule mtoto mgonjwa tumeitilia Fatiha hapa, halafu waziri amalizie insha Allah.
Sawa. Sawa sawa, inshallah. Naam. Kweli. Inshallah.
Sheikh Ian simama hapo. Msichana yoyote ambaye kwamba atamwekea yule kijana jina lake
Mtoto sijui jina lake hasa, lakini ni mtoto wa kike.
ni mtoto mama yake anaitwa nani
Hata mama sija nini, wacha nikutolee jina mpaka niangalie kwa simu, niko na wengi sana.
jina lake? Haya, wacha jina ikuje ndio waseme mtoto wa mama fulani, Allah ajalie kumpea shifa inshallah. Haya, Ian na Khadija. Khadija iko smart leo mashallah. Msimuone wivu, mwambieni mashallah.
Mtoto wa Asha Ahmed Hassan.
Haya, angalia kuja Ian,
Mtoto wa mama ambaye ni Asha Ahmed Hassan.
utamwekea dua mtoto wa Aisha, sawa, apate shifa. Mtoto wa Aisha apate shifa. Weka dua Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Mtoto wa mama Aisha.
Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin.
Ya Allah, tunakuomba usaidie mtoto Aisha, umpe riziki, umpe shifa.
Amin.
Ya Allah, tunakuomba uweze kumponya.
Amin.
Ya Allah, tunakuomba uweze kumuondolea maradhi.
Amin. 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 Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sheikha Khadija insha Allah, weka dua, angalia huko kuweka dua.
Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. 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 Amin.
Tunakuomba saidie mtoto Aisha, mpe riziki, mpe shifa, muondolee maradhi.
Amin. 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 Amin.
Tunakuomba saidie na familia yake, ipe riziki, mpe shifa, mpe miaka marefu.
Amin. Amin. Allahumma shfi mardana wa marda almuslimin.
Amin.
Allahumma shfi mardana wa marda almuslimin. Warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma la taj'al makanan hadhana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, mtoto ule mjalie aweze kupona. Ya Allah, kwa sadaka hii mama aliyoitoa, ya Allah, wewe ndio unajua nia ya sadaka hii. Ya Allah, kwa sadaka hii umesema sadaka inatibu magonjwa. Ya Allah, kwa sadaka hii jalie ule ugonjwa kwa ule mtoto uweze kuondoka na baraka ya hawa watoto. Ya Allah, pia wale wote ambao kwamba ni wagonjwa, ya Allah wape shifa. Wale wote wana matatizo wafungulie mambo yao. Wale wote ambao kwamba marhumu wao wamekufa warehemu maiti zao. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kalimatu shukr.
Naam, katika kauli ya kushukuru katika TAWHID Welfare Group la TAWHID ISLAMIC Preachers kwa ajili ya sisi kuwepo hapa katika Markaz Banat, naomba ex-pastor Waziri Muhammad Waziri aweze kutoa kauli ya shukurani, na tukitoka hapa tutakuwa video next mtatuona tukiwa katika Mukuru Ruben, sehemu ambayo tunajenga msikiti na tuko katika kumalizia malizia, ila tunawakumbusha ndugu zetu ambao wako ulimwenguni bado hatujafanya wiring, Hatujamaliza mambo ya plasta na pia kuna mambo kidogo kidogo ya kuweka vioo, tiles na nini, so bado gharama zinahitajika. Msisahau tujenge nyumba ya Allah, naye Allah atatujengea nyumba kule peponi. Alhamdulillah, mimi nashukuru sana, maana huo msikiti tumeujenga miezi 3 haijaisha, na ni msikiti wa ghorofa na uko katika final touches, yani tuko katika kumaliza maliza. Yote hii ni neema ya Allah, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo kwako Bwana XP.
Shukrani sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Let all the praises, let the Almighty Allah be exalted and be magnified. I'm so much grateful to all those who participated in the giving of TAWHID Islamic Preachers on the issue of the cows. I'm so much grateful on behalf of TAWHID for whoever contributed for us as TAWHID to come to Good Hope Orphanage Center and to make every event possible. We promised to come on this day for the slaughtering of the animals as we promised as TAWHID Islamic Preachers, and Alhamdulillah we have made it today. So mine is just a word of thanksgiving to whoever participated in the giving. As we told you earlier, that when you give for Allah, then expect a big reward from Allah subhanahu wa ta'ala. And TAWHID cannot do anything without your support. So we are so much thankful to our brothers and sisters in UK. We are so much thankful to our brothers and sisters all over the world, whoever has made it possible for us to carry this important event on this very important day as Eid al-Adha. So we are very much grateful. This is a very important day because we commemorate Nabi Ibrahim alayhi salam on the day when he was about to slaughter his son. So this is a very important event in the Islamic calendar. In other words, this is now what we call the Islamic New Year. This is our Islamic New Year. So we are very much grateful. We are very happy to participate in every event of this day. There are a number of cows that have been slaughtered already, and for those who made it possible, for those who gave for Allah, let me just promise you that may Allah reward you greatly here on earth and also Jannatul Firdaus, inshallah. Whoever has given for Allah, may that person, may he or she experience the mercies of Allah, inshallah. And also, we still have the issue of the mosque. The mosque is still in progress. Whoever has not been able maybe to give for the mosque, the mosque still needs a lot of our contributions worldwide. There are still some areas like tiles. We need to put tiles and so many other areas. So this is TAWHID. TAWHID cannot do anything without your support. So mine is just a word of thanksgiving to whoever made it possible. May Allah grant you Jannah Firdaus. May Allah open doors to those who are experiencing difficulties in their lives. May Allah also give quick shifa, quick recovery to those who are also sick in different parts of the world. And this is TAWHID Islamic Preachers also.
And as I remind you, we will continue slaughtering the animals. Even tomorrow, we will be in Nyeri County. And we will be slaughtering 3 cows.
3 cows, yeah. Inshallah, my brother has also reminded me that, okay, we are here in Good Hope. I mean, in Good Hope Orphanage Center. And as I've said earlier, there are a number of cows that have been slaughtered already. And the cooking is in progress behind the camera. There are the cookers, people are cooking already.
So very soon we shall be eating. Very soon we shall be eating. And also, this event of slaughtering the animals, I think there were supposed to be 6 cows. So we have slaughtered some of them here. Yeah, we have slaughtered two of them. The third one is in the progress of being slaughtered. And a number of the cows shall be slaughtered in Nyeri County. So whoever is following Tawhid Yusuf Da-WAA channel, whatever we promised earlier is what we have delivered. So those who have been assisting TAWHID ISLAMIC PREACHERS, I just urge you to continue assisting, because whatever you have invested for Allah, then it has reached the right people. We are here and we have the orphans here, and as I told you earlier, nobody on earth has ever wished to be an orphan. Nobody. I think those who are following Yusuf Da-WAA channel, I just urge you to listen to me very careful. Nobody on earth has ever wished to be an orphan. So when you support the orphans, then you are doing it for the sake of Allah. And when you do anything for the sake of Allah, then expect bigger rewards than any human being who could have rewarded you. Because when you give to Allah, then expect a reward from Allah subhanahu wa ta'ala. So we are very much grateful. Whoever has been supporting TAWHID ISLAMIC PREACHERS, I just urge you guys, our brothers and sisters worldwide, to continue supporting Yusuf Da-WAA channel, because we are not perfect as human beings, but honestly, we have delivered whatever we have promised to deliver. Inshallah, whoever wishes to continue to support Yusuf Da-WAA, then the door is still open for him or her. Whoever has not been given for the mosque construction, the door is still open, inshallah. And when you do anything for the sake of Allah, inshallah, you will be rewarded greatly here on earth and Jannatul Firdaus. This is a guaranteed promise written in the books of Allah, in the Quran and different hadith. So support the orphans, support Yusuf Da-WAA channel. Shukran, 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 shukran.
Aye, shukran sana Ustadh Muhammad. Huyu usahau walifanya historia katika Kenya waliposilimu pamoja na mwenzake aliyeitwa Wakshi ambaye aliweza kuuliwa kwa kutiliwa sumu baada ya kuwa Muislamu. Allah ampe kauli thabiti na amjalie Jannatul Firdaus. Alikuwa anaitwa Wakshi baada ya kusilimu na ndugu yetu pale wakatoka katika kanisa ya SDA, yule aliweza kutiliwa sumu na akauawa, lakini waliodhani wamemuua walidhani wamefanya kitendo kibaya, lakini kwao ni kibaya, lakini ye walimfungulia milango ya janna. Allah amjalie janna na ajalie wote ambao ni Waislamu Jannatul Firdaus insha Allah. Rahman Rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Da-WAA Kenya, karibuni tena katika feedback zetu za da'wa. Leo ikiwa ni siku ya Idul Adha, Idi ambayo Waislamu wanakumbuka kitendo alichofanya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alipoletewa ndoto kwa mujibu wa 17. Allah subhanahu wa ta'ala alipomletea ndoto Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam, akaoteshwa akimchinja mwanawe Ismaili alayhi salatu wasalam kama ilivyo ndani ya Qur'ani tukufu. Wakati ule alipoletewa ile ndoto alitaka kusadikisha ndoto, akawa yuamlaza kifudifudi mwanawe ili amchinje. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea Nabii Ibrahimu ama akamuokoa mtoto Ishmail kwa mwanakondoo, akamwambia angalia, usimchinje mwanao, yuko hapa sadaka kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Hiki ndicho kitendo ambacho kimefanya leo dunia nzima wanamkumbuka rafiki wa Allah Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam.
Ibrahimu alikuwa ni rafiki wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimuita rafiki yake. So kwa sababu yeye alitii na alifuata sheria zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika ile kusadikisha ile ndoto, Uislamu ni mila ya Nabii Ibrahim. Ukisoma katika Suratul Nisa, sura ambayo ni sura ya 4, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Uislamu ni mila ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. So sisi tunafuata Ibrahimu. Ukisoma sura ya 6 aya 161, Nabii Muhammad pia anaenda kutekeleza ibada iliyotekelezwa na Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo kama tulivyosema, wana TAWHID ISLAMIC Preachers, tutakuwa na ng'ombe watatu hapa tutakao kuwa tunawachinja. Ng'ombe wenyewe wamekuwa matata, hawataki kufungwa. Wako hapa ng'ombe watatu. Ng'ombe wa kwanza ndiye huyu ambaye anakataa kamba, na pia tunawaona wako wote ng'ombe. Kuna ng'ombe wa kwanza yule, wa pili huyo, watatu yuko kule. Maana wanafanana, ni rangi moja. Mtu anaweza fikiria pengine tunachinja ng'ombe mmoja tukamfanya watatu. Ng'ombe wako watatu already ambao wanachinjwa na TAWHID Welfare. Na ng'ombe wa kwanza ambaye ndio huyo amefungwa kamba already na ako na fujo kabisa, huyo anachinjwa kwa niaba ya familia ya Faruku ama Faruku na familia yake kutoka kule England. Na pia kuna mwingine hapa anachinjwa kwa niaba ya familia ya Said, huyu ambaye yuko hapa wa pili. Watatu yuko huko mwisho ambaye anachinjwa kwa ajili ya Muhammad Aslam, pia kwa ajili ya Orphanage Center ya Markaz Banat. Kwa hivyo zetu kama TAWHID Welfare ni hao ng'ombe tatu, mbuzi wako na watu wengine, alhamdulillah. Na ni neema kuona Waislamu wanajitolelea ili ndugu zao wafurahike katika sikukuu ya Idi. Lazima tuwe wakarimu. Uislamu ni lazima tuwe na ukarimu kama alivyokuwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ukiangalia Nabii Ibrahim alipotembelewa na wageni ambao alikuwa hata hawajui ni kina nani, Ibrahimu hata kabla ya kutaka kujua ni kina nani, aliingia kwa boma tu pap, akatoka na mbuzi akachinja. Tena wakapikiwa. Ibrahimu anawaletea chakula, wale wanasema sisi hatuli. Ibrahimu akashangaa, kina nani hawa? Kumbe hawa ni malaika. Malaika hawakuli. Wakasema sisi ni wajumbe wa Mola wako ambao walikuwa wametumwa ili kwenda kuangamiza kaumu Lut. Kama tunavyofahamu, nyumba ama kaumu ya Lut, watu wa Lut walikuwa ni watu waovu sana, kwa sababu walikuwa wakiingiliana wanaume kwa wanaume. So unaona walipoingia tu wageni, Ibrahimu anataka kuchinja. Ndivyo ilikuwa ni suna ya mitume kuchinja pia na kukirimu wageni, ni suna ya manabii alayhi salatu wassalam. Na ndio Uislamu, nasikia Uislamu unafuata mila ya Nabii Ibrahimu, mila mia kwa mia. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia anasema yeye anafuata mila ya Nabii Ibrahimu kuwa Muislamu kweli kweli. Kwa hivyo nadhani ujumbe umefika. Leo ni siku ya Idul Adha, ndio unaona mambo yanamelemeta, ndio Uislamu huu. Hizi zote zimeletwa kwa ajili ya Waislamu kuweza kusherehekea. Kwa hivyo mimi sina mengi, nasubiri wachinjaji waweke kaba, waweke ng'ombe kaba ili twende huko, twende tukaanze vichinjo, na tutakuwa na ugawaji wa nyama katika kijiji cha Mukuru Ruben. Na hii ni ya mwanzo tu. Leo tunachinja hapa, kesho mimi naenda mashinani na timu yangu hapa kina Saidi Mwirigi.
Kesho tutakuwa na uchinjaji mwingine huko Nyeri County. So bado uchinjaji hapa ni kuanzia tu, tunaanzia. Mnamuona ng'ombe pale. Wako na bio, hawa ni ng'ombe wa kutoka Northeastern. Hawa hawajakula majani, hawajakula makaratasi na mishumari. Sio ng'ombe wa Nairobi. Ng'ombe wa Nairobi siku hizi wanakula mishumari, mabati, makaratasi, usishangae. Hawa wamekula vizuri, ni kutoka Northeastern. Huyu ni Msomali. Alhamdulillah. Kwa hivyo wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu mmoja tutamaliza naye baadaye.
Ustadhi.
Twende na mmoja tuanze kuchinja.
Naam.
Ifanya inatusumbua sana.
Naam, huyu ndiye ng'ombe wa kwanza kama tulivyosema. Huyu tunamchinja kwa niaba ya Faruk family. Na usahau yote ni courtesy ya nini ya Tawhid Welfare Group. Tuko na ustadhi hapa, ustadhi wa Markaz Banati ya orphanage hapa.
Mashallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kwanza ningependa kuwasalimu nyote watazamaji na followers na subscribers na mafans wa Tauhid Welfare Group insha Allah. Na insha Allah pia vile vile ningependa muendelee kusubscribe katika channel, muendelee kuwa follow katika TikTok insha Allah, maanake kazi wanayoifanya ni kazi ya dawa ambayo kwamba ni nzuri sana. Kama ng'ombe wa kwanza ndiye huyu ambaye kwamba alhamdulillah tunachinja. Allah hataki damu wala hataki nyama, ni ikhlas na takwa ambayo kwamba ya sisi kuchinja huyu mnyama ndio itakuwa vizuri sana insha Allah. So alhamdulillah tukiwa na Sheikh Yusuf pamoja na wenzake, ng'ombe wa kwanza huyu ndio hapa tutaweza kumchinjia saizi asubuhi. Alhamdulillah, nimeelezewa kwamba kuna watu ambao kwamba wako sehemu za Mukuru ambao kwamba wanataka kwenda kuchinjiwa hawa ng'ombe ambao kwamba watagaiwa insha Allah. Na kwa niaba ya wale watu wote ambao kwamba wametoa hii sadaka ama hizi sadaka kwa hawa watu wote, hawa mayatima, watu wa vijiji na nani na nani, alhamdulillah, jazaa yake mtaipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. So karibuni, ndio tunaona pale wanamtayarisha aingize tu mguu, akishaingiza mguu aweze kufungua mguu, kisha baada ya kuingizwa mguu, alhamdulillah.
Hata mguu ya mbele, weka mguu ya mbele basi. Hata kupiga teke. Weka mguu ya mbele.
Alhamdulillah, kinachoendelea hapa, ng'ombe anasumbua.
Inua bro, hawezi kupiga teke.
Ng'ombe anasumbua. But akishaweka mguu, alhamdulillah, tayari. Tayari sasa.
Rusha chini ya miguu ikuje huku. Kuja huku.
Tayari sasa, alhamdulillah. Sheikh Yusuf, hebu tuelezee hapo ni nini inaendelea.
Naam, tuko katika kutayarisha huyu ng'ombe tumwangushe, aangushwe ndio iwezekane kuchinjika, kwa sababu bila kumwangusha hawezi mchinja. Na alafu hapa sisi hatutumii bunduki, sio kama kichijioni. Unamwona tayari ng'ombe tushamweka chini, akishawekwa chini
kamba ni moja,
ndio tutaweza kumdhibiti na ndio ataweza kuchinjwa. So huyo ndio ng'ombe wa kwanza, na kwa ajili ya damu hatutachukua sehemu anapokatwa, ila tumethibitisha huyu ni ng'ombe wa kwanza na tutamuona na wa pili na wa tatu. Kwa hivyo hii ni Markaz Banat Alislamia, ndio hao orphanage. Hii ndio sehemu ambayo wanaishi, hiyo building yote ndio wanaishi ama ndio sehemu yao ya kulala. Kwa hivyo ng'ombe ndio huyo tumemdhibiti, na sasa video next tunamchukua wakati amehangiwa akitolewa ngozi. Kwa hivyo mimi sina mengi ila naombea baraka wenyewe. Hii nimesema ni ya Faruk family. Mwenyezi Mungu ambariki yeye na familia yake, ajalie apate hiyo thawabu zote kulingana na wanasema kila pia manyoya, kila nyoa unapata thawabu.
unapata thawabu, Nyoa moja
thawabu ziko na thawabu. Sasa niambie huyu ng'ombe ako na manyoya mangapi? Kwa hivyo Faruk family, barakallahu fikum, na pia Tawhid Welfare Group, Na leo utaona watu wengi wanaangalia Waislamu, maana sikukuu ya Waislamu ni tofauti sana na Wakristo. Wakristo wakisherehekea Krismasi ndio wakati huwa maafa ni mengi barabarani, wanasherehekea na pombe, bangi, unaona ni ndugu zetu tukatai, lakini tunayoona vile maafa yanakuwa mengi, sio wakarimu, hawatukaribishi. Sisi tunawakaribisha ndugu zetu Wakristo, na tutawapatia pia nyama wale ambao tutaweza.
Wakaribie sana na nyama tutawagaia
Kwa hivyo sisi katika Uislamu ni ikramu kabisa. Sisi tunachinja, tunafanya sikukuu yetu hadharani peupe bila shida yoyote. Kwa hivyo mimi sina mengi, narejesha kwa back kwa cameraman behind the screen. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Jazakallahu khair. Eid Mubarak, kullu am wa antum bi khair. Sasa inafaa itolewe ngozi, ndio ingine ikuje.
Wewe nani? Acha wazee wafanye, wasikutume hapo. Nataka kumalizia mtoto.
Hivi yako ndio unaizana nayo.
Cheki hiyo kamba mniweke kando, hii usiniweke damu. Leta shida. Hiyo Abel tutafunga nayo ikikuja. Bado nina damu.
Kutosha hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa, karibuni tena katika feedback yetu ya dawa. Tunachinja ng'ombe wa pili. Huyu ni ng'ombe wa pili ambaye nia tunachinja kwa nia ya familia ya Said akiwa kule England. Wa kwanza tushamalizana naye ambaye alikuwa ni kwa familia ya Faruk. Huyu ni kwa familia ya Said akiwa England. Yote hii tunasema mnaletewa na Tawhid Welfare Group. Alhamdulillah, tuko Markaz Banat Good Hope, hapa ni Markaz ya mayatima, na alhamdulillah hapa ndipo tunafanyia udhia wa ng'ombe tatu. Moja itakuwa kwa niaba ya mayatima hapa, mbili tunapeleka kijijini, mtatuona tukiwa katika kijiji cha Mukuru Ruben, sehemu ambayo tunajenga msikiti. Na usisahau msikiti haujakamilika bado, tunahitaji support zenyu kutoka kila nyanja za dunia. Kwa hivyo alhamdulillah, dhumma alhamdulillah, ng'ombe kuchinja ni kazi. Ndio naona hawa wanaume wanang'ang'ana hapa kumfunga vizuri ili waweze kutekeleza udhia. Usahau yule ambaye amejitolelea na wenye kufikisha kwanza, mwenye kujitolelea na familia yake, kila unyoa wanapata thawabu zao. Kwa hivyo hii alhamdulillah, dhumma alhamdulillah, hii ni neema kutoka kwa Allah. Na wakumbusha tena hii vitendo tunafanya kwa wale ambao wanatufuatilia kwa mtandao, tunafuata tabia Ama matendo ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, ambaye Nabii Ibrahimu ndiye alifanya kitendo hiki cha kuchinja kwa ajili ya Allah alipooteshwa amchinje mwanawe, na wakati alipomlaza mwanawe ili amchinje, akaletewa kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Ndiposa pale katika suna pia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukaambiwa tunachinja wanyama wanne wakubwa wenye nafuu. Ukisoma katika Suratul Hajj sura ya 22 aya 36, Allah amebainisha wanyama wa kuchinjwa, anasema ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ni katika wanyama wa kuchinja katika sadaka. Kwa hivyo hii ni kwa mujibu wa Said Family kule England, yani kwa niaba yao ndio tunachinja. Alafu iko katika Tawhid Welfare Group. So kufikia hapo, huyu ni ng'ombe wetu wa pili. Tunasema hatuleti picha akichinjwa kwa sababu ya damu, hatuleti picha ya damu katika YouTube. Lakini Ustadh Hussein, sijui kama uko na neno moja kabla tuchinje huyu ng'ombe wa pili. Unahakikisha ni wa pili? Unajua wana rangi sawa, mtu anaweza fikiria ni Photoshop.
Sawa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Once again, alhamdulillah wahda, salatu wassalamu ala man la nabiyya baada. Ndugu zangu mnaotutazama, alhamdulillah, huyu ni ng'ombe wa pili ambaye kwamba ameweza kuchinjwa siku ya leo, ambayo kwamba ni Eidul Adha, Idi ya kuchinja, ambayo kwamba tunafata mila yetu ya nia ni kwa family ambayo kwamba ndugu yangu Yusuf ameitaja. Alhamdulillah, na tunaifanya kwa mila na desturi ya our prophet Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Na insha Allah ng'ombe hawa wanatusumbua kuchinja, lakini wajua Nairobi kuchinja ng'ombe ni ngumu. Sasa lakini tumepata watu wako na experience na ndio inatusumbua kidogo, lakini alhamdulillah ya kwanza ile tushaimaliza, ya pili ndio hii tunaenda kumalizia tuichinje. Alhamdulillah, mambo itakuwa vizuri insha Allah. Na kwa wote waliotoa sadaka, waliochangia, waliofanya lolote insha Allah ili kuweza kuchinja hawa wanyama, Allah ndio atawabarik na atawasaidia. Na kwa kikundi chetu cha Tauhid Welfare insha Allah, kile nitawaambia kwa kazi nzuri ambayo kwamba hawa wanaifanya, watazamaji, kile mnaweza fanya ni kusubscribe katika channel zao na pia kuwafollow katika channel zao, na pia ukisubscribe like zile video zao, ndio ili video zao ziweze kufika mbali na mbali na mbali. Kama hauna sadaka ya kutoa kama hao wengine, basi wasupport kwa kulike, kwa kusubscribe, kwa kufollow. Wako Facebook, wako TikTok, wako Instagram, wako YouTube. Katika channel zote wewe ukisubscribe, ukifollow, ukilike, utakuwa umewapatia nguvu ya kueneza dawa na kufanya welfare ifike mbali insha Allah. Asalamu alaikum.
Tunaelekea kumchinja ng'ombe watatu. Huyu ni kisilani, amekuwa kisilani, imebidi hakuna lingine isipokuwa abebwe. Wanaume wamefanya bidii tu wakambeba, kwa sababu huyu ni ng'ombe watatu ambaye anachinjwa kwa ajili ya Muhammad Aslam, na ndiye ng'ombe ambaye anabaki hapa Markaz, nyama yake itakuwa hapa Markaz ya orphanage, Markaz Banat. Huyu ameng'ang'ana, amelala chini na akakataa kuamka. Amelala chini na akakataa kuamka, lakini sasa hana ujanja wowote, amefika sehemu yenyewe, sasa anataka kuamka, na alikuwa amekataa kuamka, lakini amefika sehemu yenyewe ya kichinjio ya kuchinjwa, sasa anataka kuamka. Kwa hivyo huyu ng'ombe ni ng'ombe watatu kama tulivyosema hapa Nairobi County. Tunachinja ng'ombe watatu. Tuko South Kariobangi. Huyu ni ng'ombe nambari 3 ambaye huyu ataliwa na watoto mayatima hapa. Huyu ni wa hapa Markaz Banat Al-Islamia Orphanage Center. Na huyu nia yake ya kuchinjwa, anachinjwa kwa nia ya familia ya Muhammad Aslam, Bado akiwa kule England. Na insha Allah pia kama nilivyosema kuna buzi lakini zimechinjwa, kunayo imechinjwa huko Nyeri na pia zitakuwepo. Sio kwamba tu tuko na feedback za ng'ombe. Kwa hivyo tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu ampe thawabu yule ambaye amejitolelea hii, ambaye ni Muhammad Aslam, na hii ni kwa niaba ya markaz hii ya Banat Al-Islamia. Kwa hivyo mimi sina mengi, ila nimefikisha na nimetimiza ahadi tuliyokuwa tumeweka na ahadi kutoka kwa ndugu zetu Waislamu. Kwa hivyo hii ni nyama kwa ajili ya hii markaz ya Good Hope Banat Al-Islamia. Kwa hivyo barakallahu fikum, Eid Mubarak. Shukran sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Once again, alhamdulillah, ndio huu ng'ombe watatu ambaye kwamba anaenda kuchinjwa. Alhamdulillah, saizi wamekuwa watatu. Wa kwanza tumemchinja, wa pili, sasa huyu ni watatu ambaye kwamba alhamdulillah tumeletewa na Tauhid Welfare insha Allah kutoka kwa Muhammad Aslam insha Allah, na niaba ya ng'ombe mbili walikuwa wataenda kule katika kijiji cha Mukuru, na ng'ombe huyu mmoja aliyebaki ni wetu hapa, na hawa wa mayatima ambao kwamba they are 137 ambao kwamba through pale mliona sinia, na pia kuna zile snacks ambazo kwamba zililetwa siku ile ambayo kwamba watoto ikifika lunch time watapewa, watakula pamoja na kufurahi. Ni siku ya Eid na wako hapa kwa niaba ya kufurahi insha Allah. So kile tutawaambia tu ni dua tutawaekea, na insha Allah wale wote waliochangia, uliotoa shilingi, aliyetoa shilingi 2, aliyetoa shilingi 3, alhamdulillah, Allah ndio atakulipa jaza yako na utaweza kupata anything tu yani. Maana katika sadaka kunapatikana shifa, katika sadaka riziki inaongezeka, katika sadaka mambo yote ya khairat yanapatikana insha Allah. So insha Allah, Sheikh Yusuf, tupatie go ahead ndio tuweze kumchinja.
Already mimi nishamaliza. Huyu ng'ombe ni wenyu na watoto mayatima already tumemkabidhi kwenyu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampe thawabu yoyote ambaye amehusika kwa hili jambo jema, maana huo ndio Uislamu. Uislamu ni ukarimu, na tunaambiwa hatutaamini mpaka tuwakilimu walio dhaifu. Hiyo ni katika imani. Kutoa kitu linahitaji imani, sio utajiri. Kwa hivyo mimi sina mengi, ila nawatakia Waislamu wote duniani Idul Mubarak inshallah.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunarudisha shukurani sana kwa siku kuu hii ya leo. Ni siku ya maana sana. Tungetaka kurudisha shukurani kwanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kutufikishia hii siku ambayo ni siku ya kuchinja, siku ya Idul Adha. Na pia ziwaendee shukrani kwa wale waliofanya hii harakati ikaweza kuendelea. Wa vijana wa TAWHID ISLAMIC Preachers Welfare, tungetaka kuwarudishia pia shukrani za dhati sana, maana hii haikuwa tegemeo letu la kuchinja, lakini Mwenyezi Mungu amefanya jitihada kubwa na vijana wakaweza kutufurahishia pamoja na wao hii sikukuu ya leo. Kwa hivyo hatuna budi ila kurudisha shukrani kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kuwalipa fi dunya wal akhira hao vijana wa TAWHID ISLAMIC Preachers Welfare, na Mwenyezi Mungu awalipe bila ya hisabu. Tumerudisha shukrani sana.